Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tabora kwa kipindi cha Aprili 2022 hadi Juni 2022 ilifuatilia na kukagua utekelezaji wa jumla ya miradi 26 ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya, maji na ujenzi yenye thamani ya shilingi bilioni 523 milioni laki 428 175 73 elfu na senti 50. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo: Ujenzi wa bwalo la wasichana chuo cha ualimu Tabora iliyogharimu shilingi milioni 187 laki 404 elfu 421 na senti 20. Yaliyobainika na hatua zilizochukuliwa na ofisi ni kwamba kazi zilionekana kuongezeka ambazo hazikuwepo kwenye BOQ na kwenye mchoro. Utekelezaji wa mradi haukuathiriwa, mabadiliko hayo haukuathiri utekelezaji wa mradi. Mradi wa pili ni ujenzi wa kituo cha afya Ziba Nanga Igunga iliyogharimu shilingi milioni 400. Yaliyobainika na hatua zilizochukuliwa: taratibu za manunuzi hazikufuatwa vizuri na utaratibu wa mapokezi pamoja na utoaji wa vifaa store haukuwa mzuri. Tulibaini mapokezi ambao zisizofaa, tulisimamia na kuhakikisha mbao zinazofaa zinaletwa na timu ya ujenzi walielekezwa kurekebisha kasoro zilizoonekana. Mradi wa tatu ni ukarabati wa pampu za mikono 38 manispaa ya Tabora uliogharimu shilingi milioni 62 laki 306 elfu 421 na senti 38. Utekelezaji wa mradi huo unaendelea vizuri. Mradi mwingine ni ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi ICU hospitali ya wilaya ya Igunga iliyogharimu shilingi milioni 250,000. Yaliyobainika ni kwamba finishing haukufanyika vizuri na vipimo vya vifaa vya ujenzi haukufanyika. Kamati ya ujenzi ilielekezwa kufanya marekebisho kasoro zilizobainika. Mradi mwingine ni ujenzi wa madarasa katika shule 10 za manispaa ya Tabora iliyogharimu shilingi milioni 400. Baadhi ya shule njia kwa ajili ya walemavu tulibaini kwamba hazikujengwa kulingana na BOQ. Wasimamizi walielekezwa kufanya marekebisho na walitekeleza. Mradi mwingine ujenzi wa barabara ya Isanza Upambo Nzega uliogharimu shilingi milioni 500. Yaliyobainika, kuna baadhi ya kazi hazikufanyika kama vile mitaro haikujengwa. Msimamizi wa miradi, yani meneja wa TARURA alielekezwa kufanyia mapungufu hayo na tayari marekebisho yamefanyika. Ujenzi wa kituo cha afya Nata Nzega uliogharimu shilingi milioni 410 nao tulifuatilia. Mapungufu yaliyobainika kwenye umaliziaji, mkurugenzi alishauriwa afanye marekebisho kwenye kasoro zilizobainika. Mradi mwingine ulikuwa ni ujenzi wa maji kijiji cha Kazaroho Sasu wilaya ya Kaliua uliogharimu shilingi milioni 818 laki 568 882 na senti 97. Tuliobaini ni kwamba kasi ya utekelezaji ulikuwa ni mdogo na finishing, yani umaliziaji wa tenki ya kuhifadhi maji haukuwa mzuri. Msimamizi alielekezwa afanye marekebisho na ufuatiliaji umefanyika na kubaini kwamba kuna marekebisho tayari yanaendelea na yanafanyika. Ujenzi wa barabara ya Sasu Ilege Kashishi Kaliua unaogharimu shilingi milioni 498 laki 470 na 500. Utekelezaji wa mradi katika ufuatiliaji wetu ulibaini kwamba unaendelea vizuri. Mradi mwingine ulikuwa ujenzi wa barabara Kaliua mjini unaogharimu shilingi milioni 454 laki 395 elfu. Tulibaini kwamba utekelezaji wa mradi unaendelea vizuri. Na mradi mwingine ni ujenzi wa nyumba za watumishi katika hospitali ya wilaya ya Kaliua. Hapo alikuwa anajenga nyumba tatu unaogharimu shilingi milioni 90. Mradi unaendelea vizuri. Mradi mwingine ni ujenzi wa maji kijiji cha Kazaroho na Imalamihayo Kaliua unaogharimu shilingi milioni 449 laki 660 366 elfu. Milioni 449 laki 660 na 366. Mradi tulibaini kwamba katika mradi huu mabati yaliyotumika kujenga kupaua pump house zilikuwa tofauti na zilizoainishwa kwenye BOQ. Wasimamizi wa mradi walielekezwa wabadilishe mabati na tayari mabati yamebadilishwa. Mradi mwingine tuliokagua ni mradi wa maji kijiji cha Mwamayunga Sikonge uliogharimu shilingi milioni 227,622,882. Mradi umetekelezwa vizuri. Ujenzi wa wodi ya wazazi chumba cha upasuaji yani maternity complex uliogharimu shilingi 200,250,000. Mradi umetekelezwa vizuri. Huu mradi umetekelezwa katika wilaya ya Nzega. Na mradi mwingine ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Tulieni Sikonge uliogharimu shilingi milioni 25. Mradi umetekelezwa vizuri. Jumla ya miradi ambayo tumekagua ni ina thamani ya shilingi bilioni 5 23 milioni 428,173 na senti 50 tu. Aidha, katika kipindi husika TAKUKURU mkoa wa Tabora ilifanya uchambuzi wa mifumo minne kwa lengo la kubaini na kushauri kuhusu njia bora ya kuzuia vitendo vya rushwa kwenye maeneo yaliyolalamikiwa au kuwa na viashiria vya rushwa. Tumefanya uchambuzi kwenye sekta ya ukusanyaji mapato kwa njia ya mashine za EFD na kubaini kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara bado ni wazito katika utoaji wa risiti wanapouza bidhaa au kutoa huduma. Vilevile wananchi walio wengi bado hawajawa na mwamko wa kuomba risiti pale wanaponunua bidhaa. Mamlaka husika ilishauriwa kutoa elimu zaidi kwa wafanyabiashara na wananchi ili waone umuhimu wa kutoa na kudai risiti. Uchambuzi mwingine uliofanyika ni kwenye mfumo wa tozo na ushuru unaotokana na madini ujenzi uliofanyika katika halmashauri zote za mkoa wa Tabora. Ilibainika kwamba pamoja na elimu iliyotolewa na halmashauri kwa wanaofanya biashara ya madini ujenzi, bado kuna wafanyabiashara ambao hawalipi kodi halali ya serikali kwa kupitia kwenye njia na kupita kwenye njia za vichochoro ili kukwepa kulipa kodi. Vilevile watumishi wa halmashauri wanaowekwa kwenye vituo vya kukusanya ushuru hawakai kwenye vituo vya ukusanyaji muda wote, hivyo kuwapa mwanya wafanyabiashara kupita bila kulipa ushuru wa madini ujenzi. Wafanyabiashara walielimishwa umuhimu wa kufanya biashara halali na umuhimu wa kulipa kodi ya serikali. Pia wanaosimamia ukusanyaji wa ushuru walielekezwa kusimamia vyema ukusanyaji wa mapato ya serikali. Uchambuzi mwingine ambao tulifanya ni wa mianya ya rushwa katika mitihani ya vyuo vya kati. Ilibainika kuwa hapakuwa na fomu ya makabidhiano ya mitihani ya ndani katika baadhi ya vituo, katika baadhi ya vyuo. Jambo hili hufanya wahusika kutobainika kwa urahisi kama kuna uvujaji wa mitihani. Aidha, maeneo ya kuhifadhi mitihani yani strong room kuwa tofauti tofauti katika maeneo tofauti na hivyo kufanya ulinzi wa mtihani kuwa mgumu. Wasimamizi wa ndani hawakuwa na mafunzo ya usimamizi wa mitihani. Ofisi iliwasiliana na mamlaka husika na kushauri marekebisho yaweze kufanyika katika kasoro hizo zilizobainika. Uchambuzi wa mfumo wa mapokezi ya matumizi ya fedha zilizotolewa na wamiliki wa leseni za uchimbaji wachimbaji wadogo wadogo katika maeneo yanayozunguka migodi ya dhahabu wilaya ya Igunga ulifanyika uchambuzi huo na ulibainika kuwa kuna baadhi ya maeneo mapokezi ya fedha hayakuwa na utaratibu mzuri, kwani hakuwa na risiti za kukiri mapokezi ya fedha. Kwa upande wa matumizi vile vile uchambuzi ulibaini kutokuwepo na utaratibu mzuri wa matumizi, kwani serikali ya vijiji au vijiji havijui fedha hizo zilivyotumika. Pia tulibaini kwamba fedha zinazotumika kwenye ujenzi pasipo kufuata fedha zinatumika kwenye ujenzi pasipo kufuata taratibu za serikali. Aidha, kuna makampuni yanayojenga moja kwa moja miradi kwa ajili ya wananchi, lakini vile vile kuna makampuni ambayo hawashiriki kabisa katika kuchangia kwenye huduma ya jamii kinyume na sera ya madini ya mwaka 2019 inayoelekeza kampuni za madini kuchangia kwenye huduma za kijamii katika maeneo yanayozunguka migodi. Baada ya kubaini kasoro hizo kwenye miradi husika, hatua mbalimbali zilichukuliwa ikiwemo kutoa elimu kwa kamati za usimamizi wa miradi na vile vile kutoa elimu kwa taasisi husika ili kwamba waweze kurekebisha kasoro zilizobainika kwenye mifumo tuliofanya uchambuzi. TAKUKURU mkoa wa Tabora umependekeza kwa halmashauri kuhakikisha sera za madini ya mwaka 2019 unafuatwa kwa kampuni kuchangia kwenye huduma za kijamii. Vile vile uchunguzi umeanzishwa kwa baadhi ya miradi yenye kasoro zilizokuwa na dalili za kuwa na ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo.